Upendo wa kweli haujifichi na mtu akipenda haambiliki. Nyie mnamuona zoba ila kwake sioni sisiki. Yani kunitoa kwake hamwezi wala kunidhibiti. Natamani mjue kiundani moyo wangu unavyomtamani, sipompenda yeye mimi nimpende.
Kiumbani. Nafumba macho, nikifumbua nikute umeshavua nguo zako hizo.
Na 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 na. Upendo wa kweli haujifichi na mtu akipenda haambiliki. Nyie mnamuona zoba ila kwake sioni sisiki. Yani kunitoa kwake hamwezi wala kunidhibiti. Natamani mjue kiundani moyo wangu unavyomtamani, sipompenda yeye mimi nimpende nani? Mkiniachanisha naye mniue jamani. Oh, Lilo.
Ni mchawi nini? Mbona kayeyuka ghafla hivi? Nahisi wanijui vizuri. Mimi ndo Kesta. Nikitaka langu lazima litimie.
Oh, yeah. Nimefunga mboni, pengine sioni wendo wangu wa ubani, na kupenda sio utani.
Ni kweli huu ndio ule mpango niliokaa nikaupanga, lakini sasa mbona kama vile unaanza kuwa mgumu. Ni vipi nitamfuata shemeji na kwenda kumwambia kuwa dada ameshafanywa matibabu? Da, namaliza tatizo moja linakuja jingine na kuanza kunipasua kichwa. Ni kweli binadamu tumeumbiwa matatizo. Da, toka nitoke nyumbani kwangu imekuwa ni changamoto tu, lakini ngoja nitawachezesha mpaka wakome. Siwezi kukubali kuwa dhaifu kiasi hiki hata siku moja.
Karibu.
Asante. Wapi na mwanao?
Huyu toka jana anajisikia vibaya, nataka nimpeleke hospitali aende akapime.
Mbona jana nilikuwa naye na alikuwa sawa tu.
Jana nilipotoka kwenu, nilivyorudi nyumbani ndo nikaanza kujisikia mwili unaniuma.
Oh, pole rafiki yangu. Ila nilikuwa naomba unisaidie madaftari yako ili nikapitie pitie afu jioni nitakurejeshea daftari lako.
Sawa, hamna shida.
Kwani huyu mdada ni nani? Mbona anaonekana analindwa mno? Siku ile nilimpiga picha, mara nikachezea ngumi. Leo tena nimeenda nyumbani kwao kumfuatilia, nimepigwa makofi. Ina maana inaonekana huyu mdada ni spy. Hii taarifa lazima nimfikishie bosi. Yaani babangu angekuwa na pesa, nisingekuwa napitia yote haya.
Unayemtunza kama yai, kuna Waswahili analichemsha.
Bado sijakuelewa.
Sijaelewa unachomaanisha. Yaani methali yako inamaanisha nini?
Ukweli ni kwamba kila mtu yupo busy na maisha yake. Kama ikitokea mtu akaonyesha juhudi ya kukufanya utabasamu, basi mthamini sana huyo mtu. Maana katika hii dunia watu kama hao wapo wachache sana.
Kesta, hivi wewe ni rafiki wa Ratina au ni adui? Hebu kama unataka kuwa wavuguvugu kuwa wavuguvugu, kama unataka kuwa baridi kuwa baridi. Maana sijakuelewa, unanichanganya.
Kama mtu ameamua kuyabeba matatizo yako, aliyakuwa hata yeye na matatizo, huo sio msaada tu, bali ni upendo. Kwa hiyo usichukulie poa poa na ukampoteza huyo mtu.
Alo? Alo? Amekata. Ina maana kuna siri nyingine ambayo imejificha ambayo siijui. Na huyu Kesta anataka kutumia kama ni udhaifu. Kama anatumia udhaifu huu ili anipate mimi, kwangu mimi amedunda. Hivi alizani akinivulia nguo ndo ataninasa kirahisi? Yaani kama najiona ni mpishi, tena ni mpishi hodari. Kampikia mtu aliyeshiba. Yaani hana njaa na chakula.
Jana akili yangu haikuwa sawa kabisa.
Kwani una shida gani?
Tatizo ni kaka yako. Anajitoa sana kwa ajili ya dada yangu. Alafu dada yangu moyo wake upo tayari kwa kiumbani.
Kama unavyomjua kaka yangu, huwaga anaga hata dogo, na kwa hilo lazima tu atawafunga. Na mimi siwezi nikaingilia kwa sababu hizo ni hisia za mtu, na pia kama unavyojua hisia za mtu huwaga haziingiliwi. Kwa sasa mimi niko huku Tabora kijijini, kwa hiyo sidhani kama naweza nikafanya chochote. Labda ngoja tuone nikisharudi nitakusaidia vipi.
Rudi basi nijue nafanyaje ndugu yangu.
Sawa kaka, pole sana.
Laiti ningejua mbeleni anakuja kutokea kama haya, nisingefanya kabisa hivi. Sasa hivi si ni kumuuza kabisa dada yangu.
Nilimwambia babu kuwa unaumwa, akaniambia nikuletee hayo matunda na alishauri uwe unakunywa maji kwa wingi.
Asante sana, asante. Hata daktari alinishauri hivyo hivyo, maana nilivyoenda kupima sijakuta tatizo lolote. Itakuwa ni kwa sababu nachelewa sana kulala.
Punguza kujisomea rafiki yangu, ili uwe hata unapata muda wa kupumzisha ubongo.
Ongea wewe, maana mimi nikiongea anachukulia masiara na kunipuuza.
Tumia fimbo mama, dawa ya mbishi ni fimbo.
Yaani nichape mimi? Yaani ndo naacha kabisa hadi kujisomea.
Ujue unadeka kwa sababu upo peke yako, ila ungekuwa na wenzako ungemdekea nani sasa?
Hamna, mimi sideki. Ila nina wasiwasi na macho yako na akili yako. Nahisi vitu ambavyo havipo. Ila mama, matunda hapa nipelekee ndani, mimi nitakuja kula baadaye.
Kingu, nashukuru sana kwa kumjali rafiki yako.
Sawa mama, usijali, hii ni damu yangu.
Nashukuru sana kwa matunda. Barikiwe mno. Haya, basi sawa, mimi ngoja niingie ndani. Nyie muendelee kupiga stori hapa.
Kiukweli nampenda sana Kiumbani, na nimejaribu kufanya kila njia au kila namna, ila haonyeshi hata dalili ya kwamba anaweza kunielewa. Ama kweli mapenzi ya kweli hayaumizi, ila kupenda usipopendwa ni maumivu tosha. Ila kwa elimu yangu na umri wangu sikosi cha kufanya. Kiumbani nitakupata tu, hata iweje. Hapa uchomoi.
Oh, yeah. Nimefunga mboni, pengine sioni wendo wangu wa ubani na.
Ilishakamilika. Mimi sidhani kwamba kuna kitu ambacho kilichobaki. Kwa hiyo hilo ndio linalokusumbua kichwa. Sasa iko hivi, kuhusu Kingu amesharudi nyumbani. Bi yake alimpeleka kule kijijini. Akae kule afanye nini? Kwa lipi kwanza? Aha, sasa kwa hilo niache, takwenda mwenyewe kwa sababu yale ni mambo yetu wakubwa, naomba utuachie. Utuachie kwa sababu nini? Sisi tunafanana umri, tunafanana mili, tunafanana fikra. Sawa. Kwa hiyo si ili tutalimaliza wenyewe kikubwa. I say, hiyo haiwezekani. Najua kama nguruwe alipata ustaa na umaarufu kwa kupitia uharamu wake, nalo kwa litakuwa ni hivyo hivyo. Nasemaje? Nasemaje? Hapo ni sawa na kaburi ukijumlisha na jeneza, ni sawasawa msiba. Wala mwanangu lisikutishe, kuwa huru. Haya, asante.
Kesta, karibu.
Asante. Nakuona upo nafuu hapo.
Sinaelewa tena siku moja moja usafi.
Sawa. Vipi Kiumbani nimemkuta?
Kiumbani? Ni Kiumbani au dadangu?
Amna bwana, nimezoea kumuita Latina Mrs. Kiumbani. Kwa nimemuita kifupi tu Kiumbani.
Dada ametoka na Kiumbani, wameenda hapo juu.
Basi sawa, utamwambia kwamba nilikuja hapa kumsalimia tu, naondoka zangu.
Wanarudi sasa hivi tu. Kwa hiyo unaweza ukakaa hapo ukawasubiria.
Nilikuwa na haraka, nilipita tu kuja kumsalimia. Utamwambia.
Basi sawa, mimi nitafikisha taarifa.
Sawa, endelea kufua.
Sasa umekuwa kimya sana, alafu muda unazidi kwenda. Vipi kuhusu jambo letu?
Ni kweli ni kimya, lakini kikawaida sio vyote vya kuwahi ambavyo vinakuwa vizuri. Ukichelewa unaweza ukafaidi zaidi, au ukawahi ukafeli zaidi. Inamaanisha kwamba kimya changu ni kingi, lakini kina mshindo. Kwani wewe zaidi kinachokutatiza nini?
Ukiniuliza hivyo wewe mwenyewe unajua mipango yetu na kuhusiana na ishu ya Kipara. Yule mtu ananiumiza kichwa sana mpaka dakika hii. Nahitaji nifanye jambo langu liishe. Wewe mwenyewe unajua nimetumia gharama nyingi katika huu mpango. Sitaki nikae kwenye jambo moja kwa muda mrefu. Wewe mwenyewe unanifahamu. Huwa ni mtu wa kwenda mbele, sio mtu wa kustiki kwenye sehemu moja. Sasa nataka uniambie kwa ufasaha tunafanyaje ili jambo letu liweze kuishi.
Aha, hapo sasa umenifungua. Mwanzoni nilikuwa sijaelewa kwamba unachoulizia ni nini. Kama ni swala la yule mtu, wanasema kwamba jipange, usikurupuke, jihakikishe ndio ujitokeze. Kwa maana hiyo basi, kumbuka kwamba unayemuwinda huwa analindwa. Kwa hiyo lile swala ambalo tulipangwa kwamba tunataka tumfanyie yule mtu, tunaweza tukaongeza mzigo juu ya mzigo, na mzigo huo tukajiongezea sisi. Sasa baada ya kuwaza yote hayo, nilichokigundua ni kwamba tujitahidi tumtoe kule alipo. Akishatoka nje,
No.
tunaweza tukatumia kitu kimoja kinaitwa African Science. Naamini kwamba unakijua.
African Science ndio nini hiyo?
Ina maana kwamba hujawahi kukisikia au unakishangaa kwangu?
Maanake mimi nilikuwa nimeshafikiria kuongeza dau ili itumike njia tu za kawaida ambazo tunaweza tukafanya huyu mtu akatuondokea ili hili tatizo liishe. Lakini sasa inaonekana inachukua muda. Kama hilo linawezekana, itakuwa ni that point is good. Hii iko vizuri, nimeipenda hiyo.
Sasa nachotaka kukwambia, African Science ni nzuri sana kwa sababu ile hata mahakamani haijulikani. Na ninaposema hivyo, naongea kitu ambacho nishawahi kukiona na mimi mwenyewe binafsi ninaweza nikakifanya. Kama uamini,
Asante sana Mzee Shah, nashukuru kama hilo litawezekana, utanitoa kwenye lindi la mawazo. Wewe mwenyewe unajua nilivyogharamika katika swala hili. Naomba iwezekane.
sio mambo haiwezekani. Nina hakika kwamba itawezekana.
Nashukuru sana. Asante sana Mzee Shah.
Angalia mpinga sijakaingia.
Nimehakikisha hamna mtu yoyote nje.
Nikisema nakupenda na maanisha, jua mimi na wewe kutengana
Odi.
Eh?